Nashukuru sana. Naitwa Leonard Manyama, ni diwani wa kata ya Wazo. Leo kama mnavyotuona tuko hapa maeneo ya Tegeta kwenye mtaa wetu wa Wazo tukiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na vijana wa kikundi kilichopewa kazi ya kusafisha kata yetu ya Wazo cha Kiua KMC pamoja na wafanyabiashara wadogo wadogo, likiwa ni zoezi la kufanya usafi, kusafisha mitaro na maeneo mbalimbali ambayo yamekuwa na changamoto ya usafi. Kwa hiyo tumeamua kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya usafi na kusafisha maeneo yote yenye changamoto na kuziondoa taka zote. Yako maeneo ambayo yalikuwa yanafanyiwa biashara na wafanyabiashara wadogo, baada ya kuvunja baadhi ya vibanda vyao kumebaki uchafu mwingi. Kwa hiyo leo tumeamua kwa kushirikiana na kikundi cha Kiua KMC ambao ndio vijana wamepewa kazi ya kusafisha kata ya Wazo na manispaa ya Kinondoni, tufanye operation ya usafi, kusafisha maeneo haya na kuhakikisha kwamba eneo letu la Tegeta, mtaa wetu wa Wazo unakuwa msafi, mitaro inasafishwa na taka zote zinaondolewa. Na kama mnavyoona magari yanaendelea kupita kuchukua taka zote, marundo yote ya taka tuhakikishe ya kwamba yanaondolewa na usafi unakuwa wa uhakika na mahali hapa panakuwa pasafi. Nishukuru sana hawa vijana wa kikundi cha Kiua kwa kazi ambayo wanaendelea kuifanya ya kujitolea na kusafisha kata yetu ya Wazo. Wanafanya kazi nzuri na huu ndio mwelekeo wa serikali yetu ya awamu ya sita, tunapowawezesha vijana na kuwapa fursa, wanapojituma na kufanya kazi nzuri, basi inatutia moyo sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba tunasimama na kushirikiana na vijana hawa katika masuala mazima ya usafi. Vijana hawa wamepewa kazi ya kusafisha kata ya Wazo, wameanza kazi hii tangu mwezi wa 8 mwaka huu 2021, na kwa kweli kwa sehemu kubwa wamekuwa wamejitahidi na wamepewa kazi hii kwa sababu ya kupewa ahadi na manispaa yetu ya Kinondoni, na wameomba mkopo wa kupata gari pamoja na vifaa vya usafi. Ni matumaini yangu ya kwamba mkopo huo wataupata, gari hilo watapewa ili waendelee kuisafisha kata ya Wazo. Ninaamini na sisi kama viongozi tutaendelea kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kubwa ya kusafisha kata ya Wazo. Tuondoe madampo bubu yote yaliyopo, tuondoe taka mitaani na tuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi katika mazingira yaliyo masafi na yaliyo ya staa. Kazi ya usafi ni jukumu la kila mmoja. Mimi niwapongeze sana hawa vijana. Wako wengi wa kutosha, wanajitolea, wanafanya kazi ya usafi kuhakikisha kwamba mitaa yetu inakuwa safi. Na leo Jumamosi hii tumeamua kuifanya kazi ya usafi. Tusafishe mitaro na nashirikiana na wafanyabiashara wangu wa kata ya Wazo. Wafanyabiashara wetu wadogo wadogo wa kata ya Wazo tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba maeneo yetu tunayofanyia biashara yanakuwa safi na kila mmoja anaishi kwenye mazingira ambayo ni safi. Asanteni.
Rauli, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo. Kwa kweli naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru KMC kwa zoezi la leo. Kwa kweli nimefaidika kwa sababu nimejaribu kupita baadhi ya maeneo, kwa kweli yanatia moyo. Usafi kwa kweli, baada ya kuondoa hivi vibanda vya machinga na kuwatengea eneo ambalo liko maeneo ya mtaa wa Kisanga ndani ya kata yetu ya Wazo, tumefikia mahala pazuri. Bado tu kwa basi tunaendelea kuimarisha choo na umeme na maji kwa ajili ya vijana wetu waende maeneo hayo kwa ajili ya kujitafutia riziki. Lakini niseme kwamba kwa leo, kwa kushirikiana na hawa wadau pamoja na wakina mama na vijana, kwa kweli inatia moyo. Nimeona gari zipo leo zimeforeni katika mtaa wangu wa Wazo zinafanya usafi, na mimi mwenyewe nikishirikiana na diwani mwenyekiti wangu wa ulinzi na usalama upande wa ODC. Kwa kweli nimeona leo shughuli iko vizuri, mtaa leo unang'aa, vijana wanajitokeza kutoa takataka zao kwenye majumba, vijana watoto ninawaona hapo wanasogeza takataka zao katika maeneo ya gari ilipo. Kwa hiyo mi naomba tu tuendelee kuwatia moyo kikundi cha KMC, waongeze nguvu, waongeze magari kama alivyoahidi mheshimiwa diwani kwamba kuna gari ambalo wameahidiwa na manispaa. Basi tunaomba serikali watie moyo ile gari lije kwa haraka ili kazi iendelee. Hayo machache naomba kuwasilisha. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Sulemani Sulemani ni mwenyekiti wa kikundi cha Kiua KMC, kikundi ambacho tumepewa zabuni ya kuzoa takataka katika kata ya Wazo. Kama vijana tulidhamiria na tumeendelea kudhamiria kuhakikisha tunasafisha kata yetu ya Wazo kama sehemu ya jukumu la kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi na salama, na kuhakikisha tunalitimiza hilo, tumeendelea kuifanya hii kazi tokea pale tulipopewa tenda hii mwezi wa 8 mpaka hivi leo mwezi wa 11, pasi na kusita.
Japokuwa mazingira ya ufanyaji wa kazi kwa vifaa kama tulivyoahidiwa yamechelewa. Hilo pia tunajipongeza kama vijana. Lakini pia vile vile tunampongeza mheshimiwa wetu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo ndugu Mashauri kwa kuendelea kutuunga mkono kama vijana katika ufanyaji kazi katika mtaa wake, na kweli tunausafisha kila itapo leo. Pia vile vile nitoe shukrani za dhati kwa mheshimiwa diwani wa kata ya Wazo, diwani mchapakazi, kweli kijana anayethubutu kuwathamini vijana wake na kuwaunga mkono katika zoezi hili. Kama kijana nasema kweli tumepata mchapakazi katika kata yetu ya Wazo. Diwani oye! Diwani oye! Mashauri oye! Lakini pia vile vile nishukuru kwa sababu licha kuwa kijana lakini nimeweza kujitutumua na wenzangu. Tuna hapa wasaidizi wetu na wafanyakazi wetu wanasaidia katika majukumu yetu ya kila siku, nao wameendelea kututia moyo katika kufanya kazi hii na kuhakikisha kwamba tunatimiza jukumu hili. Lakini pia vile vile nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutugaia fursa vijana na kuendelea kuweka sera nzuri kwa vijana kama inavyosema sera PPRA kwamba 30% ya manunuzi yote yanayopita katika halmashauri husika yaende kwa vijana. Lakini pia hilo tunalipongeza kwa jitihada zake. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kuendelea kutuangalia sisi vijana katika kata yetu ya Wazo na katika nchi nzima kwa ujumla. Niseme asante kwa kuwa kama vijana tumelivaa jukumu la kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi na yanakuwa endelevu katika kizazi kijacho, kwa sababu mazingira ndio mustakabali wa maisha yetu. Nishukuru na nitoe pongezi za dhati zaidi kwa nchi kwa kuwa bado tumeendelea kushikamana kwenye changamoto za kila namna, lakini kwa hali ya yote tutoe shukrani za dhati pia kwa idara zote zinazosimamia, idara ya usafi halmashauri, yani kimaisha MESO, idara za maendeleo na idara za PPRA za manunuzi kwa kuendelea kutuunga mkono kama vijana. Tunashukuru, waendelee kutuunga mkono na sisi tumejitolea kwa nia ya dhati kuhakikisha kata yetu ya Wazo inaenda kuwa kata ya mfano katika zoezi la usafi, katika jukumu la usafi na mazingira. Asanteni.